Fundisha, tumetoa mwongozo wa jinsi gani ya kutoa matibabu kwa mgonjwa wa homa ya Dengue. Kwa hiyo sio tu kila ukienda unatakiwa kupima. Watakuangalia, wataangalia, je, umepimwa malaria? Kuna malaria, wataangalia vitu vingine, ndio wanakuja kupima homa ya Dengue. Lakini mwisho wa siku tutakuwa na vipimo tumevinunua kwa gharama kubwa, kwa hiyo tutakuta tunatumia vipimo vingi kupima watu ambao sio wagonjwa wa homa ya Dengue. Kwa mujibu wa taarifa ya hospitali ya wilaya, hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, Amana wao wamepima katika mwezi huu wa 8 wa 5 wamepima wagonjwa 192. Katika hao wagonjwa 192 ni wagonjwa, katika kila wagonjwa 100 wagonjwa 21 tu ndio wamekutwa na maambukizi ya ugonjwa wa homa ya Dengue. Kwa hiyo hii pia nitumie wanahabari kufikisha ujumbe kwa wananchi. Sio kila homa basi ni homa ya Dengue. Hilo lazima pia tulizingatie. Lakini kubwa ni kutoa wito kwa wananchi, ndugu zangu ambao mko hapa. Ukiona dalili ambazo nimezitaja ni kwenda kwenye kituo cha afya au hospitali au zahanati kwa ajili ya kupata huduma. Kuna dawa zinatembea mitaani kwamba zinatibu homa ya Dengue. Mimi nikawaambia watu wangu wa TFDA, mamlaka ya chakula na dawa, waziangalie. Sasa sisi kwa mujibu wa taratibu zetu hatuwezi kumfanyia mtu biashara. Yule mtu anayetangaza zile dawa azipeleke mamlaka yetu ya chakula na dawa TFDA, watazifanyia tathmini na kama watajiridhisha kwamba zinatibu au hazitibu. Kwa sasa hivi mkiniuliza waziri, zinatibu au hazitibu, nitakwambia hazijasajiliwa na TFDA. Kwa hiyo maana sasa tukianza kuziangalia tumeshamfanyia biashara, tukisema zinatibu, si ndio? Kwa hiyo anatakiwa aende TFDA asajili. Kwa hiyo napiga marufuku dawa ambazo wanazitangaza zinatakiwa kufuata miongozo na taratibu ya za nchi. Lazima dawa zifanyiwe tathmini na kupitishwa na mamlaka ya chakula na dawa. Jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza ndugu zangu ni suala la usafi wa mazingira. Na hapa nimetoka pia Amana, tunapambana na Dengue, lakini tayari kuna ugonjwa wa kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam. Hivi leo ninavyosema tuna wagonjwa wa kipindupindu 32 katika mkoa wa Dar es Salaam. Amana wamepokea wagonjwa 13, Temeke wagonjwa 18, Mwananyamala mgonjwa mmoja. Kwa hiyo tunapambana na Dengue, kuna mlipuko wa kipindupindu. Ndugu zangu, magonjwa yote haya tunaweza kupambana nayo endapo tutazingatia usafi wa mazingira. Kwa hiyo kubwa ni kuhakikisha tunatunza mazingira yetu. Mstahiki Meya huko hapo, ninawataka watendaji na viongozi wa mitaa yote ya mkoa wa Dar es Salaam kusimamia kanuni, sheria ndogo ambazo wamezitunga katika kuimarisha usafi wa mazingira. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeipatia, kama Wizara ya Afya, serikali kupitia Wizara ya Afya tumeupatia mkoa wa Dar es Salaam lita takriban 11,400 za viuadudu kwa ajili ya kuua viluilui vinavyosababisha mbu. Lakini vile viluilui sasa hivi ile dawa hatuwezi kupuliza kwa sababu mvua inanyesha. Lakini tumetoa Ilala watapata lita 2,000, Kinondoni watapata lita 4,400, Ubungo watapata lita 1,000, Kigamboni lita 2,000 na Temeke lita 2,000. Lakini hizi dawa hatuwezi kupuliza sasa hivi kwa sababu mvua zinanyesha. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, kwa kaya, kwa mitaa kufanya kitu tunaita IRS,